Time nyingine tena tunakutana hapa hapa SNS. Unafahamu mimi naitwa Chris Favors, niko na Official Lyyn, miongoni mwa warembo ambao always waga nasema tumebarikiwa kuwa nao 255 hapa Tanzania namaanisha. Sasa hivi huwezi kumuaddress kama ni video vixen tena kwa sababu washatangaza kuacha mambo ya kufanya videos na nini. Right now tunamuaddress kama ni msanii ambaye ameingia serious kufanya muziki. Mambo?
Poa.
Uko fresh kwanza?
Niko fresh.
Unaonekana poa wakati wote, ni kitu ambacho always tukikutana uko fresh, uko clean.
Yes.
Kwanza hongera sana kwa track yako Chafu, bonge moja la ngoma, ngoma kali sana.
Asante sana.
Ulisema, nakumbuka hata siku kwenye press uliongea kwamba una tracks kibao, hii Chafu ndio nyimbo ya kwanza ambayo imetoka, right? So kuna madude kibao kama haya yanakuja tena. Ngoma iliyotoka Chafu, si ndio? Na Marioo kaandika. Kwanza kwa haraka, hizo nyimbo zingine ambazo hazijatoka, mwandishi ni nani? Marioo au kuna waandishi wengine wampita huko?
Kuna waandishi tofauti, yani sio mmoja, kuna kwa sababu zipo kama tatu hivi, kwa tofauti tofauti, kama watatu wengine tofauti. Kwa hiyo tegemeeni vitu vingine tena vya ladha tofauti.
Hongera sana. Video yako sasa hivi na zaidi ya views 100,000. Mpaka asubuhi nilikuwa naangalia views yashavuka 100,000. Ulitegemea hili mapokezi ambayo naweza kusema the way umepokelea, ulitegemea kwamba utapokelea kwa ukubwa huu?
Yeah, nimetegemea, lakini sasa imekuwa unajua mimi nilitegemea kama sawa, okay. Nilikuwa kwanza niko tayari na kitu chochote kitakachotokea, yani niko fresh. Lakini pia nashukuru wamenipokea vizuri, nafurahi, yani nimeshukuru sana.
Na nimeona pia una share some clips ambazo watu wanakutumia na nini. Zile inakuwaje? Wanakutumia kwenye namba yako ya WhatsApp au unazikuta sehemu unazichukua then unazipost?
I know, nimepost pale clip moja ya mdada hivi, nikaandika mwingine kama nini, ndiko zinatumwa mimi ndo nazipata. Na hisi na wao wanapost kwenye account zao. Yes.
Leo nadhani tuna interview ya pili tunafanya Lyyn, kama sio ya pili basi ya tatu. Tunakutana tunafanya, tunapata time ya kupiga story. Interview ya kwanza nilipata maswali mengi sana. Watu wanataka kufahamu Lyyn. Lyyn anaweza kusoma wapi, anatoka wapi? Short story about maisha yako, ulisoma wapi, ni wa wapi, vitu kama hivyo.
Lyyn alisoma primary, alisoma Buguruni. Inaitwa hivyo Buguruni, Buguruni A, yani hivyo. Secondary nimesoma Msimbazi Center. Kwa yani nimekulia Buguruni. Mimi nimekuwa Buguruni kwetu kabisa. Kwenye nyumba yetu za familia, nyumba zetu za familia ziko kule. Yani Buguruni mimi ni kwangu, ni kwetu. So nimekulia kule, then ndio hivyo, nika mpaka sasa hivi ndo niko hivi.
Safi. So Dar es Salaam ndo hapa ndo nyumbani, ndo umezaliwa hapa, kitu poa sana. Umeingia kwenye muziki, labda nataka kufahamu before ulikuwa na plan za kuja kufanya muziki au ulikuwa unaimba muziki huko labda before, ila kuamua sasa kuja serious right now, umeona ndo time kwa sababu tayari kidogo umepata jina na nini na una nafasi ya kufanya kitu. Kwa mfano umeingia sasa hivi kwenye muziki kwa sababu umekifanya kitu naamini watu wengi watakipokea kwa sababu wewe ni Lyyn na vile vile una connections, unaelewa. Nataka kufahamu before ulikuwa unafanya muziki au imekuja tu hii?
Kwanza before, yani kwanza mimi napenda muziki kwanza. Yani naupenda. Naupenda. Yani nilikuwa napenda kuimba, napenda muziki, lakini sasa unajua nilikuwa mimi nitaweza yani hivyo. Kwa hiyo naimba imba ili unaweza fanya fanya. Ndio maana napenda muziki, ndio maana hata nilipoanzia nimeanzia, nimeishi kwenye muziki, yani nimekuwa video vixen nini nini. Kwa hiyo nilikuwa naamini siku moja nitafanya kitu changu kama hivi, nitakuwa hivi, lakini unajua tena lazima uwe. So kukaa hivi na friends, Irene bwana fanya, unaweza, unajua. Ndio hivyo, Mungu akajalia nikafanya. Imepokelewa vizuri. Nashukuru.
Hongera sana, kama nitarudia tena na wimbo mkali sana, na tulikuwa na discuss juzi na timu ya SNS tukawa nasema Lyyn amekuja kwenye game na wimbo wake wa kwanza tumeona the way umeimba mle ndani ni kama mtu ambaye ulikuwa muda mrefu sana kwenye game, ni kama mtu ambaye ulikuwa una uzoefu muda mrefu kwenye game. Mazoezi ilikuwaje? Ulifanya mazoezi au uliamka tu Marioo twende studio tukaandike track tufanye? Though ulikuwa na plan ya kufanya wimbo, nataka ilikuwaje? Yani ugumu wakati unarekodi wimbo wa kwanza
Kiukweli sikufanya mazoezi kabisa kwenye kushoot. Sikufanya mazoezi kabisa kabisa.
na kwenye audio wakati unarekodi?
Kwa hiyo ndio lazima, sio mara ya kwanza, unajua nimezoea tu kukaa kwenye video hivi hivi, lakini sikuwahi kuingia studio kabisa nikaimba. So the first time tulimaliza wimbo kwanza, nyimbo ambayo ya kwanza nimeanza kabisa kuirecord sio hii. Yako ule wimbo wa kwanza kurecord nimemaliza siku moja, tukamaliza kila kitu.
Siku moja mpaka nikashangaa, he, yeye ni wewe. Unajua huwa Marioo kidogo ndo tumeweza kama siku moja na nusu hivi. Yes, kwa hiyo haikuwa ngumu kwangu. Sijui kwa nini lakini haikuwa ngumu hivyo.
Safi. Na video imegharimu shilingi ngapi? Kwa sababu ni video moja kali sana. Umemchukua Askana umempeleka South Africa. Nilikuwa naangalia mpaka behind the scene ya video yako ya Chafu. Mmeangalia maandalizi ya kwa kitoto, wale watu team nzima ambayo ilikuwa location, sio kitu kidogo. Imegharimu shilingi ngapi?
Siwezi kusema imegharimu shilingi ngapi kwa sababu nimeshoot video zaidi ya moja. Yeah, kama tatu hivi.
Kwa wakati mmoja.
Yes, kama yeah, kwa zaidi ya moja. Kwa hiyo siwezi nikakwambia imegharimu shilingi ngapi.
Kwa zote kafanya Askana.
Hapana.
Madirector wengine. Sasa kwa nini unashindwa kujua? Wewe unashindwa kujua kweli gharama za Askana?
Siwezi kwa sababu Askana amefanya video mbili. Tumeenda kule. Ko yes. Vitu kama hivyo.
Safi. Wakati umetoka wimbo wa Chafu, maneno mengi yamezuka. Unajua watu wakaanza kufananisha kwamba uimbaji wako na Gigy Money mnafanana sana. Nadhani umepata comment kama hizo hapo. Unafikiri ni kwa nini watu wanaona na Gigy mnafanana?
Mimi nafikiri labda hiyo huo wimbo wa Gigy ambao watu wanasema tunafanana, labda mwandishi labda ni mmoja, unajua eh? Kwa hiyo labda.
Na Marioo wakati anakuandikia anakupa na melodies au anakupa tu mistari? Kwa mfano hapa labda lini hapa inabidi upande pita hivi, imba hivi, anakufanyia kitu kama hicho au anakupa tu mistari, bwana hapa utaimba mpenzi na kupenda, basi utajua melody gani unatafuta.
Mtu akikutungia wimbo anajua melody zake, akupi tu maneno, anakupa wimbo. You get me? So, anakupa wimbo unaupita mule.
Kitu kizuri na kitu poa sana. By the way, haijakudisappoint au haijakukata kwa namna moja ama nyingine kuona sawa watu wanaanza kulinganisha na Gigy Money au nini?
Kawaida katika hivi kuanza vitu vingi vinatokea, uwezi ni kawaida yani mimi hamna kitu ambacho kimerudisha nyuma au kimenifanya chochote. Yes.
Ushasema kwamba hufanyi tena videos kama video vixen na nini. Nataka kufahamu ikitokea hata mtu kweli anataka kukuja kukupa dau kubwa, official ni hela kubwa, hela ndefu, nataka ufanye video, hautafanya kweli?
Hapana. Itabidi concentrate na kitu kimoja kiwe sawa. Ukienda ukihangaika hangaika unakuwa unafeli vyote.
Okay. Safi. Lyyn ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kusema mpaka juzi tulikuwa tunafanya na timu ya SNS tumezungumzia hili swala. Umekuwa unapata negative comment sana. Watu wengi wamekuwa wanakuzungumzia vibaya, wanakuattack, wanakushambulia. Unafikiri labda ni kwa nini? Kwa nini unafikiri watu wengi, baadhi ya watu wengi wanakuchukia?
Sijui, naweza nikasema sijui yani. Kwa sababu I don't know kwa kweli, yani mimi mwenyewe sijui, lakini mimi naona watu wanakuwa, unajua mtu kusema ni kawaida eh? Kwa huwezi kuwazuia, kwa unaacha tu.
Na kuna time naona hata ukiposti post zako wanakufuata kwenye comments na nini. Kuna watu labda washakufuata DM kukuambia chochote kibaya na nini.
Sana wananifuata eh.
So ni kama hizo wanapokea mpaka DM za watu na kutukana, anakufuata DM kwa ajili ya kukutukana.
No, sometimes unajua unaweza sio muongo, eti sio kwamba eti mastar apitiagi DM, no. Mimi napitiaga sometimes. Naangalia tu nacheka. Unajua mimi nikitukanwa tena mimi ukinisema vibaya ndo yani Mungu wangu. Yani watu tu wanashindwa kuelewa mimi nahisi. Wangekuwa wanajua yale matusi au zile comment zao mbaya ninavyozipokea mimi wangeacha. Kwa sababu yani utakuta nakaa hivi nairudia tu comment ya mtu afu nacheka. Yaani unajua hivyo kwangu mimi it's fun. Kwa siwezi kuwazuia, kwa hiyo endelee tu. Mimi wakiwa wanajua hapa basi kumtukana kama wataka it's okay. Mimi unajua huwezi kumzuia mtu eh. Kwa
Kwa design kama tu ushazoea mtu akikutukana hakuna jipya, unaona kama una enjoy tu.
Kwa sababu hainipunguzii chochote, hainiongezei chochote. Kwa hiyo I enjoy it.
Miongoni mwa comments ambazo tumekutana nazo baada ya hiyo discussion na kwamba tuliifanya, watu wanadhani kwamba Official Lyyn unajisikia, Official Lyyn una mashauzi, Official Lyyn hivyo na nini. Na nadhani wanakuwa wanakufuatilia sana maisha yako, the way unavyoishi, hata kuongea kwako na nini, ni mtu ambaye kama unawavimbia mashabiki na nini. Na this time around naweza nikakwambia kwa sababu inawezekana labda time ya nyuma ulivyokuwa video vixen ulikuwa unahitaji mashabiki kihivyo, kwa sababu wewe unaonekana tu kwenye video, masuala mengine ni juu ya msanii na wimbo wake. Right now umekuja wewe kama msanii, ni time ambayo unawahitaji mashabiki kwa nguvu kubwa zaidi. Mashabiki sasa hivi ndio kila kitu kwako. Huoni kama kuna kitu cha kufanya kwa mashabiki kufuta hichi kinachoendelea?
Mimi naomba mashabiki wangu kwanza wanijue mimi hivi navyoongea niko hivi in real life.
Watu wanaonijua ndo wanajua, lakini kwa vile watu wengine hawanijui, labda hawajakaa na mimi, hawajapiga story, hawajafanyaje, wananichukulia yani wananichukulia naringa sijui na nini. Sipo hivyo kwanza. Yani siringi wala sivimbi. Watu ambao wamewahi, hata mashabiki wa pembeni, ambao washawahi kutana na mimi wanajua mimi sijawahi kumvimbia shabiki. Yani yoyote sijawahi kabisa, wanajua. Naweza nikasema labda sijapata nafasi ya kukutana na wengi, unajua eh? Kwa kila mtu anajudge yeye anavyojua. Kuhusu kuongea ni mimi, yani niko hivi kweli naambia. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote labda namkera au nimeshawahi kumkera, naomba wanisamee kwanza. I'm sorry kwa kila, yani unajua unaweza ukafanya kitu lakini kingine kikamkera au ukaona fresh. Kwa sorry kwa yoyote ambaye Irene ashawahi kufanya chochote kikamkera au kikawa hivi, nisameheni tu.
Okay, labda rudia tena, nataka uongee na mashabiki waombe radhi wanaosema unavimba, wanaosema unaringa kwa namna yote ile, kwa sababu right now wao ndio inabidi wasupport muziki wako, wao ndio waje kwenye show, wao ndio wanunue kazi zako, wa download, wa share tracks zako na nini. Mashabiki ambao walikuwa wanasema unavimbia, rudia msamaha wako. Official. Sasa hivi sio official Lyyn tena, ni Lyyn, si ndio?
Yes. Okay. Kwa mashabiki zangu wa Tanzania na watu wote ambao wanahisi labda nafanya nimewakera kwa namna moja au nyingine, nimefanya kitu kibaya, mimi pia binadamu. So naombeni msamaha, mnisamee kwa sababu siko hivyo, lakini wachache wanafanya iwe hivyo, labda huyu anaringa nini nini. Kwa hiyo ile comment wakisema watu wengine wanajua hivyo, lakini siko hivyo, siringi, ni mtu tu wa kawaida, naishi vizuri. So I'm sorry.
Safi, nitarudia pale pale, hakuna mwanadamu aliyokamilika, wote tunafanya mistakes na nini, nobody's perfect na nini. Na niliongea hichi kitu, watu walikuwa wanamuattack Lyyn before na nini. Lyyn sawa sasa hivi kaamua kuomba msamaha, lakini nilikuwa nasema kuna watu wanafanya mambo mengi makubwa na ambayo so poa kuliko hata Official Lyyn, lakini hawakuwa attacked hivyo. So maybe sikujua sababu watu walikuwa wanasema Lyyn anaringa na nini. I think wamesikia sasa hivi Lyyn umeshasema mwenyewe kwamba sio mtu wa kuvimba na mitikasi kama hizo hapo. Na kwa mtu ambaye amepata bahati ya kukutana na Lyyn, na nadhani anaweza kawa shahidi wa kitu ambacho anakisema Lyyn sasa hivi. So Lyyn, umeachia track ya kwanza Chafu, mapokezi yamekuwa makubwa. Labda nini tena plan ya kuachia video na audio nyingine ni lini?
Yani sitoka muda mrefu, mimi nitakuwa naweka userious sana ili watu wani unajua kuna watu mpaka sasa wanasema, huyu video queen bwana huyu. You get me? Kwa hiyo nitawaaminisha watu kwa kutoa ngoma kali, vitu vikali. Naamini watapenda sana. Kama hiki cha kwanza tu wamekipokea vizuri na wamependa, basi wategemee vitu vingi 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 vizuri, na ninaomba support yenu sana.
Na tumeona ulienda kwenye Wasafi Festival kipindi ambacho huna track. Sasa hivi ushapata labda mchongo au mwaliko wote wa Wasafi Festival labda kwa shows zilizobaki? Nadhani sasa hivi ukienda utapata time ya kuperform, utaenda kama msanii tena, sio kama uende tu kwa umeenda kama kutokea kutosha support na nini, lakini utaenda kama ni msanii ambaye unaenda kufanya shows. Ushapata mchongo wote wa Wasafi au show yote ambayo kwa hizi shows ambazo zimebaki, kwa sababu sasa hivi wako Sumbawanga?
Unajua ndio kwanza wimbo wangu wa kwanza nini siku tatu nahisi. So yes, kwa nini, why not? Maisha ni kusapotiana bwana. Cool. Maybe.
Msanii gani wa kwanza baada ya kutoka wimbo wako alikutafuta akasema da, Lyyn hii ngoma ni kali sana?
Wa kwanza kabisa kabisa. Sasa hapo kuna
Nitajie wote basi ambao unawakumbuka walisifia nyimbo yako, walikutafuta kabisa wakasema Lyyn umefanya kitu poa.
Janja, Dogo Janja na Rayvanny. Washikaji zangu sana hao, sana. Yes, kwa wao ndio walikuwa wa kwanza kuni, hey, Rini nzuri. Yes.
Kitu poa sana na kitu kizuri. Nilipiga story na Faima juzi, naye by the way kaisifia nyimbo yako, nimekutana naye hapo, alikuwa anaenda Mbeya, nadhani nafahamu kwamba yuko Mbeya ukweni na nini. Akasema ngoma kali sana. Ulimsikiliza before kabla hajatoka?
Yeah, alisikia.
Safi. Na plan naye labda kuingia kwenye muziki, basi sikumuuliza hilo swali.
No, Faima na mambo yake mengine kabisa.
Okay. Safi. Kitu cha mwisho tumalizie Lyyn. Last time tuliongea kuhusu manyumba, magari na nini. Watu wakaanza kujaji. Ni kweli video mbili zimempa Lyyn nyumba? Maana ni video tatu, umeonekana kwenye video ya Willy, lakini video ya Rayvanny na video ya Mbosso. Swali likaja, unatoa wapi hizi mali zote?
Kwanza mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, sio mkubwa sana. And yes. Okay.
Nafanya video queen, video vixen. Pia na boyfriend wangu. Kwa hiyo yes, ndio hivyo.
Okay. Boyfriend wako ndo anaye take care kila kitu ambacho tunakiona kwako.
Kabisa.
Even hata biashara yeye ndo kakuanzishia.
Hapana, biashara nimeanza mimi. Eish, nimeanza hata sijaanza kufanya kwetu.
Ni biashara gani hizo?
Soon mtajua. I think mwakani. Unajua vitu vimeingiliana. Nitaka nifanye nitambulishe biashara yangu, yani wote wote muijue, lakini I think itakuwa mwakani kwa sababu vitu unajua. So soon soon mtajua.
Okay.
Yes.
Labda kutudokezea labda ni bidhaa au ni nini?
It's all about Lyn, eh? Kwa hiyo nyie subirini tu, msiwe na haraka.
Okay. Safi. Na nadhani labda masuala ya urembo vile vile inaweza kana husika kwa sababu tunaona ni mtu ambaye anapenda kupendeza na nini. So yeah, inawezekana maybe issues za urembo vile vile zinaweza kana husika. So wish you all the best kwa kazi yako ya muziki, lakini vile vile biashara zako na vitu kama hivyo hapo. Magari unayo manne mpaka sasa hivi. Si ndio? Yote ametoka kwa bibi wako.
Mmoja nilinunua mwenyewe.
Gari gani unayo?
Wewe mbona mbea?
No, niambie ni gari gani ulitoa lako mfukoni ukanunua?
Gari yangu ya kwanza watu wanaijua. Basi.
Ipi hiyo?
Ya kwanza.
Pale nje nimeona kuna Mark X, afu kuna ile BM, kuna Volkswagen, afu kuna yeah, gari kama hizo.
Kuna Touareg. Sawa. Yes bana, moja tu nilinunua mwenyewe, usiulize hivi.
Oh yeah. Hongera sana by the way, na si una enjoy, naona una enjoy maisha na mambo yanakuwa poa, au sio? So hata videos na nini anakulipia yeye?
Ah, ah.
Nani analipa video zako?
Si mimi mwenyewe najisimamia.
Oh.
Hivyo hivyo.
Okay, so biashara, kupitia biashara ndo unapata hizo hela za videos na kulipia kwenye mziki wako na nini.
Eh.
Okay. Marioo kakuandikia wimbo kishikaji au umemlipa?
Namlipa. Ni kazi ile, yes.
Chochote kile unataka kumalizia sasa hivi kusema kuhusu muziki wako?
Naomba sana Watanzania wani support. Yani naomba sana wani support, wanipokee vizuri, sitawaangusha na nitafanya vitu vizuri, watapenda.
Eh bwana, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa napiga mastori na Official Lyn. Unafahamu na track yake inaitwa Chafu. Kama bado hujaitazama nenda YouTube kwenye channel yake utakuta imepanda na una subscribers zaidi ya 3700 mpaka sasa hivi, kitu poa sana. Muda mchache umepata subscribers wengi sana. So I think utazidi kutusua zaidi na zaidi, au sio bana? So nenda kwenye YouTube channel yake, unatumia jina gani YouTube?
My YouTube channel is Official Lyn, kama ya Instagram.
Okay.
Yes.
So nenda hapo search wimbo Chafu. Ukiona tabu sana tu andika Lyn Chafu, utaipata hiyo track na nini upate kuenjoy kama bado hujaitazama. Lakini kama umeitazama vile vile nadhani utakuwa unaelewa nini nakizungumzia time hii. Mimi naitwa Chris Favors, subscribe sasa kwenye channel ya SNS kwa ajili ya kuendelea kupata habari nyingine nyingi na exclusive interviews kama hizi hapa. You already know. Until next time, you're behind the camera, Simon.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.